Lakini tukaona kama zile ahadi kama chama tulikuwa tumepewa na Kenya Kwanza, sisi kama watu wa ANC hatukuzipata, na ndio tumekuja leo kujadiliana kama vile tumesema tutaenda mashinani ili tukaweze kuclaim ama kudai zile ahadi ambazo tulipewa kama watu wa ANC.
Kuhusu chama yetu. Tumekubaliana tuende mashinani, tuinue, tufanye registration na tuwe vibrant at the party, at the grassroots levels. Tumeongea mengi na tukasema we are going to write a memorandum and the minutes of this day, and then we present the same to our leaders so that we can have our chama in action. I also want to thank the M team coordinated by Mr. Jeru. We want to ask our party leader, Honorable Timamy, the governor of Lamu, to make haste and meet the chairpersons in every county, if possible, or in every region, because we are thirsty. The chairpersons are saying wanataka kukutana na Governor Timamy kuhusu chama. Pia wanataka kukutana na Mheshimiwa Secretary General, Honorable Omboka, so that we can strategize the way forward for our party.
Ile 30% ambayo ilikuwa imepewa chama chetu ni sisi tulitoa. Tumeangalia namba zetu na vile tuligeuza watu wetu ili wachague, waingie kwa chama cha Kenya Kwanza, tukaona we contributed over 300,000 votes, na hiyo ni kumaanisha kama ANC haingeingia kwa Kenya Kwanza, hatungekuwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa tumeamua tunakuja kwa vishindo, tunataka Mount Kenya yote iwe green, iwe ANC, wale wako mbunge, wale wako kwa county assemblies na viti vyote vile isipokuwa kiti cha rais, kwa sababu tunajua PCS wetu wako pale, lakini viti vingine vyote vya governor, MP zote tunasimamisha watu na tumeanza recruitment, na tunataka in 2027 ikifika, yule atakuwa amewachwa na meli ya ANC ajue ataona kiti.